Kuhubiria maskini habari njema.
To preach the poor good news.
Amenitia mafuta.
He has poured me anointing.
Chanzo cha ushindi wa Yesu
The source of the Jesus victory, to move with such power,
kutembea na ile nguvu ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yake.
is called the Spirit of God was in him.
Mafuta ya Bwana ilikuwa ndani.
The Spirit of God, anointing of God was in him.
Walipotoka Israel
When they came from Israel,
lazima waliangalia,
they watched.
tutakwenda Afrika Mashariki,
We are going in East Africa.
tuna ndege za kujaza mafuta hewani.
We have plenty of fueling in the sky.
Ikaonekana ni ngumu kidogo, zaidi ya masaa 7 ya kujaza mafuta,
They are going to fuel more than 7 hours of fueling,
wakitaka kuwakomboa wenzao walioko Uganda.
willing to deliver their fellows within Uganda.
Unajua, je, nikwambie, Israel walitekwa.
You know, Israel were any friends,
Walitekwa.
they were slave.
Inawezekana wewe pia umetekwa.
Maybe in you too, you are in trap.
Vitu vyako vimetekwa.
Your properties are in a trap.
Akili yako imetekwa.
Your mind also is trapped.
Ufahamu wako umetekwa.
Your knowledge also is trapped.
Umetekwa. Tunaanzia wapi kushambulia?
Where are we going to start to hit?
Kati ya ndege zilizokuwa,
For the plane where there,
ndege moja ilibebwa kama hospitali.
one plane was at the clinic.
Uganda kurudi Israel,
For the Israel from Uganda to Israel, it's called where we were there for 100 minutes.
ni Mungu alihusika 100%. Ni Mungu alihusika 100%.
God were there for 100%.
Ukifuatilia Operation Jonathan,
If you the operation of Jonas,
ni kama vile Mungu alivyowatoa wa Israel Misri, Mungu
have the God have moved the Israel from Egypt, God
pia alihusika
also was involved
na ukombozi wa Waisraeli Uganda.
of the liberation of Israel from Uganda.
Alihusika na ukombozi wa Waisraeli Uganda.
God was there for the liberation of God, Israel in Uganda.
Hallelujah.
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 Sitaki sana kuzungumza habari ya Uganda.
I don't want to